Jinsi ya kupamba keki nyumbani. Hatua ya kwanza, hakikisha nozo yako imebana kwenye piping bag. Piping bag ni huo mfuko mweupe ambao tunautumia. Kwa hakikisha kwanza nozo yako imebana. Bana hapo. Hatua ya pili, utaweka mchanganyiko wako. Kwa mimi leo nimetumia rangi ya blue bahari. Unaweza ukaweka rangi yote ambayo unapenda, na keki yangu ni ndogo na ninapamba very simple, yani maua marahisi na ni njia rahisi kabisa hii, na maua hayo ndo nayatumia. Mwingine anasema kuna watu walikuwa wanauliza kwa nini nikiwa napamba keki icing yangu inakuwa imelendemka, ni laini, yani hata wakati unachora maua hayachoreki. Jinsi ya kutengeneza icing sugar, video ipo kwenye channel yangu, fuatilia video zangu za nyuma, utaona kabisa nimeshaelezea jinsi ya kutengeneza icing sugar. Hii hapa nimetengeneza nyuma. Na ukitaka keki yako ipambike vizuri, hakikisha kwanza kabla hujaipamba umeshaweka layer ya kwanza ambayo ni hiyo layer nyeupe kwenye keki, na keki yangu hapo imeshakauka. Hiyo layer nyeupe unayoona, hiyo rangi nyeupe nilipamba mara ya kwanza na imeshakauka. Kwa hiyo hata nikija kuweka maua, hata nikija kupamba kama nilikuwa napamba layer nyingine kwa juu, keki yangu isingeharibika. Yaani unaipamba inanyooka vizuri. Lakini kwa leo mimi siweki layers, ndo maana ipo hivyo. Lakini hakikisha kwanza unaweka layer ya kwanza, unaacha ikauke, ndo unapamba ya pili, ya tatu, mwingine anaweza kaenda mpaka ya nne, lakini mbili tu zinatosha na keki yako inakuwa vizuri. Na ukitaka maua yako yatoke vizuri, usibonyeze kwa nguvu au usibonyeze chini huku kwenye piping bag. Kama unavyoona kwa mimi nabonyeza juu. Juu kabisa ndo una apply pressure, unaachilia kwa nguvu. Lakini kwa huku chini inatoka yenyewe taratibu. Kupamba keki ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Lakini kwa nini wengine tunafeli? Ni kwa sababu hatufuati maelekezo au ndo tunaanza, wengine ndo tunaanza kujifunza. Kwa hiyo ukijifunza mara ya kwanza, mara ya pili unaweza kuona kama huwezi, lakini unavyoendelea unaweza. Kwa hiyo keki yangu naipamba very simple, yani simple kabisa. Maua unayoona ndo hayo, na hii nozo unaweza ukatoa maua mengi, maua tofauti, maua mbalimbali. Ni wewe tu ucheze na nozo yako, ucheze na mikono yako na ubunifu. Unaweza ukapamba keki kwa kutumia njia, yani ukiweka maua tofauti tofauti. Ni wewe na ubunifu wako, wala huhitaji nozo 100 kupamba keki yako kwa maua tofauti tofauti. Ni wewe na ubunifu wako nyumbani. Na kwa pembeni leo nitapamba maua kama hivyo, very simple. Yani hii keki tunaipamba very very simple kabisa. Na baada ya hapo mwishoni ninaweka sprinkles na keki yangu inakuwa iko tayari. Kwa hiyo jinsi ya kutumia, cha kwanza hakikisha unapopamba keki nozo yako na mfuko imebana. Yani nozo ukiweka haijabana kwenye mfuko itakutesa kwenye kupamba. Wengine hatutumii nozo, wengine hatutumii mifuko, wengine tunapamba tu bila kutumia vifaa chochote, ni sawa. Lakini kwa wao unaitumia nozo, hakikisha nozo kwanza imebana, icing sugar umetengeneza vizuri, the way una press, jinsi ya kupamba una press sio kwa nguvu. Wengine una press kwa nguvu unachana mfuko, hiyo hata mimi imeshanitokea. Unafanya vitu vyako taratibu, lakini vinatokea vizuri na ni salama na ni nzuri. Baada ya hapo keki yangu kuipamba hivyo, sieki madoidodoido mengi, naweka sprinkles, inasaidia kufanya keki yangu ing'ae, keki ipendeze, ivutie. Simple keki kabisa kama hiyo, unakula nyumbani, unawapa watoto, tengeneza kwa ajili ya familia, very simple na ni kitu kizuri. Kwa hiyo ndio jinsi ya kupamba keki kwa njia rahisi kabisa nyumbani. Hakikisha ukosi sprinkle. Sprinkle inafanya kitu chochote kinang'aa. Yaani hata kama ni keki umeipamba pamba, ukiweka sprinkle inang'aa kwenye kila kitu. Asante kwa kuangalia, kumbuka kusubscribe na karibu tena.